Huyu mzee ya kitendawili tumemwambia awache kutisha Wakenya. Anatisha sisi na hajachaguliwa. Mtu anaitwa John Mbadi alileta mswada bunge ati kubadilisha sheria kupiga marufuku ya harambee kanisani, tukakataa. Bibi yake juzi amesema bwanake akichukua uongozi atafunga makanisa, ile anasema ni ndogo. Sasa yeye mwenyewe amesema atapiga marufuku nguo za mtumba. Sasa anataka kutupangia mpaka nguo tutavaa. Si mtu alikuwa amesema akichukua tutavaa vinyasa. Sasa hii maneno ya mtumba, nguo yeye na havai, shida yake ni gani? Si yeye havai ile nguo anatosha yeye. Wewe kitendawili waacha kutisha Wakenya. Lakini tungetaka tuhakikishie watu ya Nyandarua hakuna kanisa itafungwa, hakuna mtumba itapigwa marufuku, hakuna matoleo kanisani itapigwa marufuku, kwa sababu Raila Odinga hatakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Finally, wewe Matiang'i na Kibicho mmechukua pesa ya usalama ile ya DCI, mmepatia Kinoti, ameenda kusaidia project Kitendawili. Wewe Karanja Kibicho, ile pesa yote ya security operations umechukua umepelekea Kitendawili. Sasa mumeamua pesa ya vijana, our young people, kutoka 1000 mnakata 555 mnapatia huyu Kitendawili. Wewe Matiang'i na Kibicho, Wakenya kusamea nyinyi itakuwa shida. You have diverted all public funds to a useless project. Mpaka sasa mmefika pahali mnachukua pesa ya vijana. Wakati ya COVID serikali ilitoa chakula ya relief ipewe wananchi. Ilifika hapa Nyandarua. Hiyo pesa Matiang'i na Kibicho wakaweka store. Ati hapa uchaguzi kibaki mwezi 2 ndio wapatie ati nyinyi mpigie kitendawili kura. Mnaweza kuuza kura yenu kwa tumbo? Chakula ya relief na itakuja italetwa na machiefs. Na ilikuwa chakula ya kusaidia Wakenya wakati ya COVID. Huyu Karanja Kibicho na ni mtoto hapa Kirinyaga. Chakula ya hapa Mount Kenya yote akaweka kwa store pale Sagana. Saa hii ndio anawachilia hiyo chakula kupatia machief ati wakuje wahonge nyinyi mpigie kitendawili. Nyinyi mnaweza uza kura yenu kwa chakula ya tumbo? Na tunataka kuambia machiefs, machiefs yetu msijali, tumesikia vile mnatishwa ati msaidie kitendawili, mkikosa kumsaidia ati mtafutwa kazi, mtasimamishwa kazi. Msijali, imebaki siku 57, tutarudisha nyinyi kwa kazi machifu. Msiogope. Hata county commissioners wanatupigia simu vile wanatishwa na Kibicho. Don't listen to this Karanja Kibicho. This man is going home with Uhuru Kenyatta. So we want to assure the county commissioners, the deputy county commissioners, the chiefs, the assistant chiefs, your jobs are safe. Mkitishwa tu na Kibicho mnapiga kona tu, yesa yesa, lakini mnaenda chini ya maji mnanyamaza. Si iko namna hiyo? Yeah, because and we want to tell our chiefs and assistant chiefs, the Kenya Kwanza government will take care of your welfare. We know the way you have suffered. Kibicho has misused for 10 years. Not a single cent mmeongezewa miaka 10 ni kutumika vibaya. Polisi wetu wametumiwa vibaya na Matiang'i. Hata ile uniform wamesukumiwa, ile ya blue hawataki, tutawaondolea tuwarudishie ile ya zamani. Na hiyo ya blue turudishe kanisa ya PCEA, hiyo ni uniform ya Women's Guild. Na Mungu anatusokia uniform ya Guild. Eh? Karanja Kibicho and Matiang'i have misused the police officers. Not a single day have they looked after their welfare. They have misused county commissioners, deputy county commissioners, assistant county commissioners, chiefs, assistant chiefs. These are the people who have been most misused. We want to assure them that the Kenya Kwanza government will restore your dignity as civil servants and look after your welfare.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.